Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka kuzungumza na nyie habari ya maisha ya uzungu. Na maisha ya uzungu yameingia katika maisha yetu ya siku hizi na yametubadilisha sisi. Sisi tuna mila zetu za Kiislamu, wengine tuna mila zetu za Kiarabu, lakini tumetupa mila zetu zote, tunafata mila za uzungu. Na mimi sisemi leo kama uzungu kila kitu ni kibaya. Kuna mambo mazuri na kuna mambo yalikuwa hayaelekei na mila zetu. Leo nitakupa mfano. Tumekuwa sisi tunaamkiana, tunasema hi, good morning, na mila zetu sisi tulivyofundishwa katika dini yetu tunasema salamu alaikum, ndo unavyoamkia wenzio Waislamu. Leo imekuwa unaweza ukasimama na mtu, akaja mtu mwingine anamjua yule rafiki yako, atamwamkia rafiki yako, we hakuamkii. Sio katika mila zetu kabisa, mila za kizungu hizo, lakini sisi Waislamu hatuko kabisa hivyo. Leo utaona watu moja kwa moja wanaongea kizungu, na sisi lugha yetu ni Kiarabu au lugha yetu ya Kiswahili, lakini utakuta moja kwa moja watu wanazungumza kizungu. Na mimi sisemi kama aibu kuzungumza kizungu, lakini tukawa tuko pamoja sisi, ni bora tuzungumze lugha yetu, tusizungumze lugha za kizungu. Na hivyo hivyo tukionana na wazazi wazee, heshima haipo kama zamani. Zamani sisi mzee akiingia unainuka, heshima kwa yule mtu unaingia. Mgeni akija unainuka. Leo utakuta unaingia majumbani, watoto wanatizama TV, hawainuki kuamkia. Wewe ndo mzazi uenda kuamkia watoto wako. Anakuja mgeni then anafika mlangoni, watoto hawambii karibu. Sio katika mila zetu, hatukaribishi watu majumbani kwetu. Anafika mgeni anakaa nusu saa mpaka saa nzima mpaka anaondoka, hata glasi ya maji hapewi. Mila zetu hivi sisi tulivyolelewa hivi sisi, Mavazi yetu tunavovaa, tunavaa vibaya sana. Kila kitu tunaigiza jamaa zetu wazungu, lakini hizi zote haziko katika mila zetu. Inayostaajabisha, tunalipa mapesa chungu nzima kuwaingiza watoto wetu katika skuli za kizungu. Tunataka wapate ilmu nzuri, lakini wakishapata hiyo ilmu nzuri tunaoitaka sisi, tunapoteza zile akhlaq na zile mila za Kiislamu. Unakuwa watoto wana tabia za kizungu. Leo mtoto mzee wake anazungumza naye, anamjibu, anamtolea ujeuri, anamkatiza, anamkosoa mzee wake. Sio katika adabu kabisa, wala sio katika heshima. Na zote hizi tabia tunazipata katika channel za kizungu, katika michezo yao. Unaona mtoto kawaida anamjibu mzee wake, kawaida anamtukana mzee wake, kawaida anatoka nyumbani anakasirika. Leo mtoto unazungumza naye hakutizami machoni, anatizama upande wa pili. Ni katika mila zetu hizi. Mi sitaki kuwafundisha watu vipi kulea watoto wao, lakini nasema lazima sisi tujitizame maisha yetu tunavyokwenda. Tunawalea watoto wetu kizungu, alafu wakishakuwa wakubwa wakatushinda tena tunaanza kulalamika. Huyu mtoto hasikii maneno, huyu mtoto anatolea ujeuri, huyu mtoto tena. Mnafanya nini? Mnakwenda mnafata mashekh, mnataka waje wazungumze na watoto wenu. Nataka kukuambieni ndugu zangu, mashekh hawana dawa ya kumpa mtoto hapo hapo akabadilika. Dawa unao mwenyewe mzazi. Mtoto kutoka mdogo unamfunza yani tabia na mila za Kiislamu, lakini mwenyewe Ukishamlea kizungu, jina unampa jina la kizungu Diana, Natasha, sijui nani, majina ya kila aina. Mavazi umemvalisha mavazi ya kizungu, skuli umempeleka skuli za kizungu, channel umemwonyesha channel za kizungu. Unategemea nini? Unategemea atatokea kama sahaba? Utanisameh sana, lakini hawezi kutokea hivyo. Kwa hiyo mushkila sio kwa watoto wetu, mushkila kwa wazazi walikuwa hawajui kulea siku hizi. Na mtanisameh sana kwa haya maneno, lakini hii ni ukweli na haya mambo yanatokea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.